Kwa imani ya Kiislamu Harmonize inabidi aslimu tena, atoe shahada na mstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi kwa imani ya Kiislamu. Ukisimama kwenye hukumu unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unatamka kwa moyo, natamka kwa ulimi.
Bana, leo tumekutana na DC wa Insta Mwijaku bana, tuko naye hapa. Amekuwa ni moja ya mtu ambaye likitokea jambo bana ambalo haliko sahihi lazima atie maoni yake. Mwijaku, inakuwaje?
Shwari shwari, kwema?
Kwa lakini
Alhamdulillah, mdogo wangu, tuko vizuri.
jana eh
Nilikuwa Dubai mapumzikoni kidogo.
eh eh
Nimesikia wafanyakazi wenzangu hapa wa Crown wanaanza kunionea wivu.
eh
Mkataba wangu wa hali unawasumbua kichwa. Na hali ananipa hela sana za kusafiri.
shida sana nje.
Umemsikia hapa Jumaa hayo.
Shida sana nje.
Kawaida.
Kwa wiki ofisini mara mbili, siku 5 safari.
Na ripoti, saa uzuri redio na ripoti kokote. Jamani, hii redio una ripoti kokote. Una seti mitambo yako, mic unawasha, najiunga na Mariam Kitosi.
Hivi
Mtoto mteke. Ushakutana na Mariam Kitosi live wewe? Au mnamuona YouTube?
bado.
Huyu hapo. Umeona kitu hicho? Kichwa kimwauma. Anaitwa Mariam Kitosi.
Sawa.
Kanyoka.
Hivi kuna mmoja nilikuona wakati uko China, ilikuwa ile si ni Dubai au China, China. Ulikuwa ukikutana na Wachina wenyewe wale wazawa, una namna fulani hivi ya kuwa treat kama ambao maisha yao sio mazuri kidogo, naambia bana wewe nini wabongo wana take it serious sana ile issue sasa.
Aliambiwa asome akadai yule ni boda boda yule. Sasa kule sasa wabongo ndio changamoto yao, usichukulie serious kila kitu. Pale ni Wachina washikaji zangu. Kwao walikuwa wananilazimisha nipande vyombo vyao. Kaambia jamani, nyinyi mngesoma msingenisumbua barabarani sasa hizi. Kwao ni sehemu ya entertainment, burudani, kuchangamsha genge, kwa sababu nipo kule kibiashara, kwa lazima ni page niichangamshe. La sivyo ukirundika matangazo matangazo mtakimbia nyinyi hampiti.
Mwijaku atafungwa.
Lazima upeleke udambu, unapeka entertainment afu unadondosha tangazo, entertainment tangazo, ili page isiboe.
Okay, sawa.
Safari yako ya Dubai ilikuwa na mambo mengi. Mara kadhaa umekuwa ukienda kwenye kazi kwenye nchi tofauti, umekuwa ukienda peke yako. Lakini bwana mke wako safari hii umeungana naye. Watu wakajiuliza sana, ni safari ambayo haikuwa kikazi sana, ilikuwa kwa ajili ya mama au ilikuwaje?
No, ilikuwa kikazi, lakini yeye alienda kufanya auditing. Kuna kampuni moja anayefanyia auditing. Kwa hiyo alipangiwa kule na walikubaliana tarehe ambayo na mimi nina tarehe ya kazi. Kwa hiyo tumeenda, nikaenda naye kwenye kampuni akafanya kazi yake na mimi nikaendelea kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ilitokea naye ana kazi kule. Kwa hiyo
Ulisema hutaki tena mke wako afanye kazi za
ndio maana kazi za kiaudit mwenyewe anafanya. Yaani wewe ni CPA holder. CPA holder hata kukaa nyumbani unaitwa, bwana naomba uje unipigie mahesabu ya miezi 6 iliyopita. Njoo ni audit. Kwa ana kazi zake nyumbani.
sio mwajiriwa.
Yaani unakaa nyumbani, ndio maana auditor ni kama vile mwanasheria. Unaweza kukaa zako nyumbani, bwana njoo unisaidie. Bwana hii ardhi nyumba nanunua inafanyeje? Naangalia vipingamizi hivi vya hii nyumba vipi? Ndio maana ya CPA holder.
Umerudi tu bwana, video ya kwanza ambayo nimeiona Instagram pale, upo nyumbani pale kwenye nyumba la bilioni, lakini ukasema da Mwambino inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu tukajiuliza tena vipi, msiba gani tena?
Basi kaachwa. Jambo la kuacha ni jambo la kuumiza. Usiombe mwanamke unayempenda kuacha.
Kaachwa au kaacha?
Kaachwa.
Kaachwa.
Kaachwa na amemwacha.
Zuchu ndo amemwacha.
Na sio dhambi, mtoto watu ameona hapa nikizidi kukaa kuna kuchezewa hapa. Alafu nije niwe mfano wa watu wasiofaa. Kaona kainua karudisha mpira kwa kipa. Very nice. Good movement. Bado mtoto ana bright future. Kafanya good move. Bado move moja tu angetoka kabisa pale. Angeng'atuka afungue lebo yake basi.
Sasa maisha yake yatakuwa mazuri kweli, anamwacha tajiri.
We sasa hiyo biashara yake inamlipa ya muziki. Tajiri ya nini? Tajiri una mikopo. Maisha yake mazuri Zuchu anaimba muziki wake ndio anaibeba lebo yao.
Lakini huo muziki anaofanya kwenye rebo
Lakini anaimba nani kola nani?
kwake.
Sasa vipi ndugu? Yaani kwa chini ya mwamvuli afu kola unatumia la kwake unasema nini? Maana yake ataendelea kuimba, ni Mungu amempa kipaji kile ataimba tu.
Ila yeye ndo kamwacha.
Good move.
Unaona kwenye ile itakuwa ameachana kwa sababu kuna watu ambao wanaona kama like ni kawaida, imekuwa kawaida yao kufanya hivyo vitu.
Hapana, sasa hivi kamwacha. Mimi na chat na Zuchu, kamwacha kweli.
Kweli.
Kamwacha.
Na mwenyewe kakwambia kabisa kwamba bwana imefika mwisho kwa
Yes, nimeamua ku move on. Wacha ni focus kwenye kazi yangu, which is very good. Na nikaambia wewe fungua lebo yako kabisa, you are big. Unachelewa, hizi milioni 800 500 zingekuwa zinaingia moja kwa moja kwako.
Mkataba wa Zuchu kuvunja Wasafi inatajwa mamilioni.
Milioni 200 wala sio, kwa sababu hana muda mwingi.
Kweli.
Sasa unapiga mahesabu. Sio angalia pasenti za muda uliokaa.
Piga pasenti.
Milioni 200.
Milioni 200 inamshinda si show zake mbili Zuchu.
Tumekuwa mara nyingi tunasikia wameachana, mara wanarudiana, wameachana, wamerudiana. Mara hii kama wameachana kweli kweli.
Ndio mapenzi yalivyo, mapenzi ndio yalivyo. Hata wewe unaachana na mtu, mtoto wa kike akishaamua kuna vitu akivitaka avipati.
Sababu ya kuachana sasa hivi ni nini?
Mtoto wa kike anapenda ndoa, mtoto wa kike anapenda respect, mtoto wa kike anapenda kujaliwa. Unamjali, unamheshimu, hata kama hamna mwanaume asiocheat, lakini vipi kucheat kwako, unacheat waziwazi au unajificha? Unamuonyesha hadharani au unafanya heshima? Unajua unaweza ukacheat hata mtu wa kike akasema hapa nimsamehe kwa sababu umemrespect. Lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimeona ni good move amefanya Zuchu.
Ni ndoa au kuchiti kilichomfanya sasa afike mwisho?
Anataka maisha ya ndoa, hataki kuwa respected.
Nataka ndoa.
Ndoa ni zaidi ya kuwa kuheshimika kwenye maisha.
Na Diamond hayupo tayari kuoa.
Sasa mimi sileo kuambia ni kwa nini nataka nirudie tena niumize jasho langu mdomo wangu bure. Nilishasema sio muoaji. Tulooa sisi hapa tuna mwaka wa 12 kwenye ndoa. Na tumetulia tunanawiri.
Yeye hayupo tayari.
Kwenye kuachana huko wanasema Mwijaku ametia maneno sana.
Nimefurahia sana kiukweli. Katika moja siku ambayo nimelala vizuri baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilisikia raha sana.
Ulipata usingizi.
Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromage lakini nilikoroma. Nimependa Zuchu. Sasa maana jimbo la Zuchu liko wazi. Kwa hiyo mtu yote ruksa pale. Mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi yangu. Mimi naweza nikawa mke wa pili.
Oh.
Najua mwenyewe ni mtu ambaye hutishiki sana na maneno ya mitandao.
Muislamu.
Jana nimeona wakati umeposti clip yako, kuna comment nyingi ambazo watu wanasema, mwanaume mzima unafurahia mwanaume mwenzako kuachwa.
Yes, nilikuwa nampenda Zuchu.
Unataka kuolewa wewe.
No, mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi niliwaambia nipo China nimeanza kuvaa swaga zile Zuchu anazozipenda. Amuone ninavyokaa swaga. Kuvaa magoma kubwa. Hey, ni kumuentertain, kumuimpress. Mimi lazima nifurahie ili naweza nikajieka pale.
Unaweza ukajiweka.
Narusha ndoano. Mimi naoa kabisa.
Inaonekana una mipango kumbe.
Na mipango ipo. Na sio dhambi kusema mimi najiandaa kumtaka Zuchu ni muoe kindoa. Yaani akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa inakuwa lebo ya kampuni yetu.
Zuchu Empire.
Zuchu Empire. Juu anakaa na baada ya kurekodi wanakaa juu wasanii wanapumzika. Na kutakuwa ile verify yangu naitoa kwa sababu ya kupeleka wasanii na kuwarudisha kwenda kurekodi. Utapata wapi?
Zuchu nasikia ana wivu sana, lakini wataelewana kweli na hali.
Kwa sasa uraha mapenzi ya ukiwenza wivu. Raha ukiwenza wivu. Wewe uone ukirushana huku Mchaga huku Mzanzibari. Basi napigwa huku napigwa na chapati kumimina, huku napigwa na ndizi. Ndizi nyama. Mbona hivyo kwa raha?
Hatari.
Na Zuchu nimeambiwa hodari jikoni. Zuchu kamlisi mama yake mtupu hodari jikoni. Zuchu anapika.
Hatari.
Hivi Zuchu anapika vireja, mkate wa kumimina, cutlets, kababu.
Nataka lipishi lile.
Sasa huku nikija napigwa na cutlets na chai na maji ya sharubati. Nikija huku kwa Mchaga napigwa na ndizi za nyama na pilau, pishori ya maji ya sharubati. Nitanenepa. Sasa hivi kunenepa ndio mpango. Ukinenepa utekwi. Kwenye gari unakuwa uingii, unapiga tukio unajiangusha hivyo watu wanahangaika na mwili.
Watu wanahangaika na mimi. Kumbe watu wanawasemaga mwenye miili mikubwa.
Kwa mara ya kwanza miili mikubwa imekuwa na faida. Zuchu mama mu. Will you?
Hatari.
Mungu anaweza kusema, wewe hiyo siwezi kuzungumza hapa.
Zungumza naye bwana.
Mimi niko serious, yaani nataka nifanye utoto hapa.
Mnakuwa kumbe mnaongea sana mara nyingi na Zuchu.
Mimi nakwenda kabisa. Nagonga na hodi.
Oh.
Nakwenda nagonga na hodi vipi?
Umeniambia kuwa mna chat sana na Zuchu. Kwenye kuchat kwenu ushamwambia kwamba ni matamanio yako kumuoa.
Sasa hiyo una chat, hiyo unamwambia. Hiyo unamwambia. Mimi nimwambia ukiachika wewe nakuoa mke wa pili.
Akasemaje?
Akasema.
Yule ataniacha yule. Hapo kipindiko penzi lilikuwa shata. Lakini sasa hivi kashaachika, kashamwacha yule. Na yule bwana anaandika message za kuomba msamaha. Ndio kipindi kinaanza kuhudumia. Kwa kama leo nanunua nyama kilo 10, kuku wa 5, firigisi, nini, ngano, katli zinapeleka kwao. Kwake pale. Zinatumwa na delivery. Bwana mzigo unanunua umeme wa 500,000, si umeme wa laki laki, umeme wa 500,000 unaweka.
Hatari. Sawa bwana Mwijaku, wakati upo Dubai bwana, kuna vitu vingi viliendelea sana na unajua kwenye mitandao tena, ndugu yako Haji Manara ambaye alifanya interview ambayo ilionekana kama amemzungumzia vibaya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, lakini wewe pia ni mtu ambaye ulitoa comment yako na kusema kwamba kuna chawa anatafuta tafuta pa kuegemea. Nadhani yeye pia alikujibu baada ya kuulizwa swali pia kwenye press conference na akasema kwamba yeye hawezi kubishana na watu wanaopewa ubalozi wa kopo za nyanya.
Yeye anachukua balozi kubwa kubwa. Na pia swala la kwamba hana nyumba ambalo ulizungumza, amejibu pia kwamba sio nyumba tu, yeye ana mpaka viwanda.
Mimi Aitoe wapi? Aitoe wapi?
Ana mpaka viwanda.
Thubutu. Wapi kijumba kwa mama yake angesimama hadharani kumpa kiwanja ajenge. Kwenye harusi yake.
Ana mpaka viwanda.
Hivi atoe wapi kiwanda kwa hapa? Wewe nyumba nafikiri kwa hapa. Angeenda kulialia kupewa kodi za nyumba. Wewe vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua you guys you have to, sasa hivi hakuna mtu anaweza akafanya press asimtaje Mwijaku press yake iende. Kwa hiyo ilikuwa lazima ni disi ili mambo yake yaende. Unapewa ubalozi wa kwenda kuweka viwanja havijapimwa, wanakatiana tu miguu 9 9. Wewe balozi, mimi nishavuka huko. Mimi ni balozi wa makampuni makubwa. Unajua Sanitation kubwa yake. Kilimanjaro Star Cargo, Hapa Liza. Hizi zote ni makampuni makubwa worldwide. Lakini kitu kingine nikwambie, wewe kama ni influencer mkubwa, mbona hatukuoni kwenye Consumer Choice Award? Mule wapo ma influencer wanaotambulika duniani ambao tupo sisi. Yeye yupo pale. Kipimo cha wewe mkubwa, je, kwenye tuzo kubwa unaingia? Mlikuwa mnasema kipimo cha Mwambino mkubwa kuwa nominated kwenye Grammy.
Grammy
Kipimo cha influencer mkubwa, wewe kama ni influencer mkubwa, tunatakiwa tukuone kwenye nomination kwenye Consumer Choice Award.
Consumer
Consumer
Choice.
yupo sasa.
Hayupo.
Sasa wewe kila siku una press, unatangaza mara machungwa. Kila press mara unatangaza balozi wa viwanja visivyopimwa. Ah, mimi nishapima, nishavuka huko.
Hapo hapo Mwijaku.
Alafu ngoja nimalize basi kwanza, ni hapo kitu gani? Alafu unaposema mimi nina nyumba. Nyumba sio kwa hapa. Atuonyeshe nyumba. Hivyo wewe awe na kiwanda tu aseme. Amefungua online TV mdomo dunia nzima anaongea yeye. Anawalipa watu 3500 mpaka wengine wanakimbia. Si Pablo yuko hapa alikuwa alipo 3500. Kakimbia kwa upe, kaja Crown hapa. Unafikia tukiyasema alikuwa anafanywa kule. Sitabaki mdomo wazi. Atafute alipoangukia, akapaangalie. Aache kuwatafuta watu kwa kujaza ubaya. Ameweza kumjaza ubaya Try Again. Alituaminisha Try Again mtu mbaya. Mimi nimekaa na Try Again mtu mzuri. Ubaya wa Try Again ukimwomba kodi akupe, anakuambia fanya kazi. Sasa wewe ukimwomba mtu kitu, uokote kwa Try Again.
Uokoti kirahisi.
Try Again anakuambia njoo ufanye kazi. Mimi naonaga kwenye Simba Day ninavyopauka. Nashona hadi nguo za Spider. Ili ni ile hela Try Again. Try Again hakupi hela bure. Anakwambia fanya kazi ule hela. Nilikuwa naruka kwenye Simba Days ili nile hela Try Again. Try Again anakuambia hela ifanyie kazi uione tamu. Au amnioni kwenye Simba Days?
Unaonaga eka zake.
Si mnaonaga jasho linavyotoka? Ili nile na amekaa juu pa Try Again anasema yes, hapa dola 5000 Mwijaku anakula. Na kweli nikimaliza pale ananipa hela yangu dola. Na ananipa hela kutokana na kile nilichokifanya.
Uokoti kirahisi.
Umeshaelewa? Lakini kingine huwezi kuwajaza mtu kama Engineer Hersi. Nani asijua Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa? Kila mtu anajua Yanga ilikuwa matopeni topeni, Yanga ilikuwa zolfu hali. Uongo kweli? Wamekuja engineer amemshawishi GSM kuwekeza pesa pale. Engineer ndio mshauri mkuu wa uwekezaji kwa Dar es Salaam Young Africa. Akamshawishi yule bwana akatia hela. Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga wakawa na furaha, uongo kweli?
Kweli.
Leo unakuja kusema engineer, oh hatujaongea miezi miwili, engineer sijui hatujashauriana, zamani tulikuwa tunapigana simu 40. Ulikuwa unapigana naye simu 40, alikuwa hayupo busy. Sasa hivi yuko busy na Yanga. Atapokea vipi simu? Oh, amesema mimi ni mwanachama. Ndio, wewe ni mwanachama. Sasa ni dhambi kusema ni mwanachama. Alafu tena kwa level alofika engineer, ni makosa kumshutumu engineer eti nampigia simu apokee. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Yaani unamshutumu mtu ambaye anaendesha taasisi ya Dar es Salaam Young Africa, anaendesha, anawakilisha, amekuwa mwakilishi wa vilabu vya Afrika. Kafuko. Wewe akaye apokee simu unatoka Mburahati. Ndugu yangu, labda mpigie, uwe na put some respect. Ulipewa wakati wako, hukuufanyia kazi vizuri, na sio dhambi. Wewe ni mfano wa vijana ambao hawafai kuigwa kwenye jamii. Nafasi yako ulipewa, hujatumia vizuri, sio dhambi, jirekebishe.
Nafasi yake Haji hajaitumia.
Hajaitumia vizuri. Alafu kitu kingine, umri huu sasa hivi, mimi umri wangu sijafika miaka 40. Yeye amezidi sijui na miaka 40 na ngapi. Unajisimama kwenye mic unajisifu, mimi nalipo hela na Mwarabu, hela nyingi kuliko mtu mwingine. Unajiuliza wewe una akili wewe? Unajisifu nalipo hela nyingi kwa kazi gani? Yaani unajisifia, mimi nafanya kazi kwa Arabu, ananilipa hela kutokana na kazi ulofanya.
Na Mwarabu anakuambia hujafanya kazi uokote. Lakini ukiona mwanaume anajisifu tena mshipa unamsimama wapi? Mimi nalipwa hela nyingi kuliko hata mchezaji. Wewe imagine hela ya Aziz Ki anaolipwa tunaiogopa sisi. Hela ya Aziz Ki anaolipwa sisi tunaiogopa. Lakini leo mtu anakuambia nalipwa hela nyingi kuliko mchezaji yote. Unajiuliza unafanya kazi gani nyingine?
Shughuli gani anafanya?
Hata nyinyi waandishi mngemuuliza, sawa unalipwa hela hiyo, unafanya kazi gani nyingine?
Ni hii ya kutangaza bidhaa au
Kwa sababu mimi mwenyewe natangaza. Mimi natangaza. Kuna baadhi ya product nazitangaza. GSM Home pale mnionaje?
tunakuonaga
Lakini nalipwa kulingana na kazi ninayofanya. Milioni 3, milioni 5, milioni 6 nimemaliza. Wewe unalipwa hela mshahara zaidi ya Aziz Ki. Unafanya kazi gani ya ziada?
zaidi ya kocha Gamondi milioni 40.
Unafanya kazi gani wewe? Sijui unanielewa? Lazima nyinyi mjiulize na hayo maswali muulize. Unafanya kazi gani ambayo sisi hatuzifanyi? Lakini sawa unalipwa hiyo hela, hela inaenda wapi? Mbona kila siku unahama Mburahati, Chanika, Mwenge, wapi huna address. Alafu pia mimi mnampa ya time hapa. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hana address. Mimi leo nikianguka, serikali inajua hapa kunipata. Itakwenda Kisota kwenye kasi la bilioni 1.3, hapa ndo nyumbani kwa. Mimi siwezi kuanguka leo msiba mpeleke kwa baba yangu. Jamani tupeleke kwa hapana. Msiba ukianguka utakwenda kituo cha kwanza watakuja. Mimi nikianguka, jamani sasa msiba utakuwepo wapi? Kwa baba yake au kwa kakake? Hapana. Mtasema msiba utakuwepo nyumbani kwake. Mtafunga safari mtakuja nyumbani kwangu. Mtaipata? Mtatoa pole pale. Lakini sio msubiri kutoka kwa vyombo vya habari. Jamani kwa baba yake Morogoro au Kigoma. Mimi nimejitafuta, wakati wangu nimeplay kata zangu vizuri. Yeye apambane, asifuatilie, amsikilize usia wa mama yake alompa kwenye harusi. Mama yake alimwambia, nimekupa kiwanja Bunju, jenga na kuomba mkwe wangu, pambaneni, shikamaneni, mjenge. Kama wewe ulikuwa unajenga, mama yako angesimama kutoa ushauri huo? Maanake sio mimi. Mimi mfano mama yangu hawezi kusimama kusema mwanangu jenga, anajua nishajenga. Kwa hiyo ukiona mama yako mzazi anasimama kwenye halaiki ya watu, nimekupa kiwanja Bunju mwanangu, tunaomba mkwe wangu simamieni mjenge. Saa hizi jioni mimi nawaza kustaafu ndo naanza kujenga. Huo ni gap tu, distance tuachana. Unakaa kwenye swimming pool sio lako. Mimi nikikaa kwenye swimming pool la kwangu. Yaani kuna raha fulani unakuwa nayo. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kupitia mimi.
Ila Zailisa inaonekana atamfundisha vingi pale, katulia.
Yes. Amfundishe, amfundishe. Hajachelewa. Anaweza kupata ukapata hata kibanda. Lakini gorofa sioni. Gorofa sio kwa hapa.
Lakini kwa kufuatilia kwako wewe viwanda alivyovisema labda
Na kiwanda, wana kiwanda kwa hapa rafiki yangu wewe. Kiwanda una produce kitu gani? Kiwanda sio kwa hapa. Wewe una nyumba ya chini utajenga kiwanda. Vitu vingine mtu anaongea kuchangamsha, kujifurahisha, kujidanganya nafsi yake. Kujidanganya? Wewe ukitaka kujua mtafute Rushaina atakwambia. Mkitaka kujua ukweli wa vitu vingi mtafuteni Rushaina.
Kwa nini Rushaina?
Basi mimi si ndio nakwambia. Kwa vitu vingine usitumie nguvu, muangalie tu mtu. Mimi of course ana
Ila Zailisa kakaa pale Mwijaku.
Tulia, mtoto wa watu.
some respect kwa mkewe, kwa mmewe, safi kabisa. I like it. Mwanamke anatakiwa respect kwa mume wake. That's very good. Mwanamke anatakiwa umsupport mume wako by any means. She's doing very good.
Okay, sawa. Nataka tugeuzie hili hapa Mwijaku. Juzi Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana support katika kile anachokifanya. Alienda kwa Pastor Tony kanisani na baada ya kwenda kuna maneno mengi ambayo yametokea. Nataka nizungumze kama msanii ambaye pia unafuatilia katika kile anachokifanya. Kwenye hili una neno gani wewe?
Kwa imani ya Kiislamu Harmonize inabidi aslim tena, atoe shahada na mstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi kwa imani ya Kiislamu. Ukisimama kwenye hukumu unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unatamka kwa moyo natamka kwa ulimi kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wake kwetu sisi. Full stop. Ukiingiza kitu kingine, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla na vitu vingine. La tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Moja kati ya vitu anatakiwa aache mwiko kuchezea imani za dini. Atakuja kupiga kofi ile atashangaa. Mungu makofi yake anakupiga hapa hapa duniani na inakuwa mtihani kwako.
Lazima aritadi na hatakiwi kuomba radhi Waislamu duniani. Anatakiwa alie na Mola wake. Sisi we are nothing. Sisi hatuwezi kuja kumhukumu. Yeye anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbil Alamin, na kuomba msamaha kwa hichi nilichokifanya Mwenyezi Mungu. Sio atufurahishe sisi aseme oh mimi ni a a. Sisi hata ukituambia sisi hatuna cha kukupa wewe. Muombe Mungu ambaye alikupa pumzi yake. Failure to do that, you are in trouble. Kwa sababu Mungu ukiwa unafanya mambo mabaya anakupa afya na nguvu uendelee kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni bora apige goti, amke usiku saa 8 asali raka 2. Kisha amstaghfiru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanur Rahim ni mwingi wa kusamehe.
Sawa, Mwijaku, tumalizie hapa bwana, labda kwa sababu tumeongea sana kwenye hilo.
Kasema kwenye hilo ikasema kwamba yeye ni Muislamu lakini still bado na kanisani ataenda.
Hakuna dini ya hivyo. La tushriku billah. Basi simamia hapo. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine.
Lakini kwenye hilo dini inasemaje hasa kwa mtu ambaye ni changanya kama hivyo? Adhabu yao iko vipi hasa kwenye hilo?
Ndio maana nakwambia na kurudi kwenye Uislamu, aslimu, maana yake pale ni kafir. Aslimu arudi kwenye Uislamu.
Sheria zinasemaje? Sheria.
Ndio sheria inatakiwa aslimu, pale sio Muislamu tena. Atoe shahada tena awe Muislamu, ndio sheria.
Oh. Asipofanya.
Baada anakufa kafir.
Oh.
Hey. Na haitaswihi sisi kwenda kumsalia. Haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sasa.
Sawa Mwijaku, tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Kulikuwa na vita ya maneno bwana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hemedi PhD na
Watoto wale watafuta kukua.
Rudiva.
Nimeona ni watoto.
Naona kuna namna watu wamechukizwa sana baada ya kuona kwamba ilikuwa ni kama tukio.
Ndio maana nasemaje, ni watoto wametafuta namna ya kukua. Waje kwa Mangulu tuwaeleweshe namna ya kukua. Wanajaribu kukuza brand, lakini huwezi kukuza brand kwa njia ile. They are trying for that their thinking capacity. Ndio ubunifu imefikia pale. Kwa hiyo tuwasamee kwa sababu ni watoto, tuwasamee, hatuna namna. Kikubwa tuwasamee kwa sababu wanajitafuta. Hemedi anajitafuta.